Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, kila atafutaye magari ataona kiu ya kuwa na gari tena, kila aoaye mke mwenye makalio makubwa, madogo, mwembamba, mnene, mrefu, mweupe ataona kiu ya kuoa mke mwingine tena, atawaka tamaa. Yani alimadam ameoa mke kwa mtazamo wa siku ni kizini, siku nikiunganisha maumbile yangu na ya mwanamke huyu, siku sijui itakuwaje. Yani siku nitakapolala kitanda kimoja na mwanamke sijui itakuwaje. Alimadam ameoa kwa mtazamo huo, ule mtazamo hautakufa akishaoa. Atalala na yule, atazini na yule, ataona kile nilichotaka kile, ile kiu haijaisha, ile kiu bado ipo, ile kiu ngoja. Yule mwenye makalio madogo kama yule ana makalio makubwa, yule mwenye makalio madogo huenda ile kiu ile anaweza akaikata. Ndio hili anenalo Yesu hapa. Ya haleluya, watu wa Mungu. Na wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe na nizidi kufafanua wokovu, fahari ya wokovu na uzuri wa wokovu, jinsi ambavyo umenisaidia. Ndoto yangu ya leo inasema kwamba vitu vyote ambavyo mwanadamu anavitafuta kwa udi na uvumba kuvipata au kuwa navyo, havina kile ambacho mwanadamu anakitafuta, au havina hali ambayo mwanadamu anaitafuta. Nikumbuke jambo moja kwamba mwanadamu kabisa sio kule kuoa mke labda wa aina fulani, kuoa mke labda mwenye makalio makubwa, madogo, mwembamba, mrefu, mwenye mwanya, mweupe, mweusi na vitu vingine mithili ya hivyo. Mwanadamu sio kule kumiliki mali fulani, kumiliki gari, nyumba, fedha au vitu vingine mithili ya hivyo. Mwanadamu sio huyo, na mwanadamu hataweza kuwa huyo hata siku moja. Kwa nini nimetaka nije ni rekodi clip hii? Kipande kubwa cha wanadamu sasa ambao tunaishi duniani, hasa ukifuatilia si vijana, mabinti, tunaishi kwa upepo wa maneno yanayoongelewa, tunaishi kwa upepo wa vitu vinavyojadiliwa, lakini si miongoni mwa watu ambao tunatembea au tunaishi kwa mitazamo yetu binafsi. Na ni kwa sababu hiyo tumekuwa ni watu ambao ni wepesi, hatuna uzito kwenye jamii yetu na hatuna mvuto wote, kwa sababu mwanadamu anaweza akawa mvuto ni yule ambaye anafanya mambo kwa tafsiri halisi ya Biblia itaka mwanadamu awaje. Lakini nirudi hapa kwamba hivi vitu ambavyo watu wanakwambia oa, ukioa utakuwa na fahari, ukinunua gari, ukijenga nyumba, hivyo vitu utakuwa navyo, lakini kuna hali ulitaka kuwa nayo, hiyo hali haimo ndani ya hivyo vitu. Ni vyema sana ungekuwa na ufahamu sahihi kuhusu hivyo vitu, kwa sababu maadamu hautakuwa na ufahamu sahihi, utakavyoingia ndani ya hivyo vitu na usikute ile hali uliyotaka kuwa nayo, utajilaumu sana kwa nini ulifanya vile vitu. Utamuona aliyekushauri kufanya vile vitu ni mpumbavu sana. Ufahamu na akili na wazo lililokutuma ukafanye vile vitu utalidharau sana. Akili yako utaiona ni akili ya kipumbavu sana. Sasa nikusomee kidogo maandiko. Kusomee kidogo maandiko ili tuweze kwenda pamoja, kwamba kuna vitu unavitafuta, lakini hali za huu mwili, hali za mawazo, hali zile ambazo yani mwili huu, nadhani siku nikizini nitajisikia vizuri sana. Siku ukizini kweli hautajisikia vizuri hivyo kama unavyodhani. Yani huu mwili, ile hali itakayokuwa nayo, hautajisikia vizuri hivyo. Mimi nakwambia, nimewahi wakati niko form 4 niliambiwa sana taarifa za kuzini. Kuna kijana nilikuwa naishi naye Aliniambia sana, bwana, yani kuzini bwana ni raha moja ya ajabu sana. Mimi nilikuwa siamini. Kaambia acha kunidanganya, akasema ndio, we nenda kajaribu. Mimi nikaenda nikajaribu mpaka nilipomaliza, nikaanza kujiuliza, sasa hivi hapa kuna raha gani nimepata? Kuna raha gani nimepata? Aya, huyu binti nimemharibia maisha yake, ananiona nimechafua binti wake, na of course ndio hivyo. Wote wanaozini, kuzini au dhambi aina yote huwa inakuwa ya maana kabla ya kuitenda. Dhambi ukishaitenda inakuzomea sana, kunakuwa na mazomeo mengi sana. Wote unayejizini, unayezini, unayeangalia picha za uchi, saa ambayo unaenda kufanya dhambi, dhambi ndio inakuonyesha wewe una akili, una akili sana, haujaokoka. Yani waliokoka ni mapumbavu, wao hawaruhusiwi kuzini. Sisi tunazini na kila binti tunayemtaka, lakini mwisho wa yote, wewe ambaye unawaona waliokoka ni watu ambao hawana ufahamu sawasawa, baada ya kuzini huwa unajutia. Yaani usinidanganye, unajutia kwa sababu mimi nimepita huko. Tokea siku ile nilisema sitakuja kuzini tena, labda mpaka nije kuoa. Kwa nini? Kwa sababu niliona yule mtu aliyeniambia vile, aliniambia moja kati ya wazo la kipumbavu. Kwa hiyo vitu unavyotafuta kuwa navyo utakuwa navyo, utavimiliki. Lakini swali ni je, ile hali, ile hadhi, ile heshima, ile namna ya kuogopwa? Kwa sababu kiujumla watu hata wakikuheshimu kwa sababu una mali, wanakuheshimu kwa sababu na wao ni washamba fulani wa kijijini. Mwanadamu mwenye akili timamu kabisa atamheshimu mtu sawa na mambo anayofanya. Ndio maana unaweza kukuta mtu ana magari, lakini akizini watasema umefanya upumbavu, umefanya kitu kisicho na maana. Naongea nini? Wewe mwanadamu kabisa, asili yako ni Mungu. Kama kuna kitu ungetakiwa ukitafute, utafute Mungu, utafute ibada, utafute maombi, utafute kuishi, kutenda sawasawa na Mungu alivyotaka uishi. Lakini wanadamu kwa kuyumbishwa na upepo wa dunia na vitu vya maisha haya, wamegeukia kutafuta vitu, kutafuta mambo ambayo hayawezi kumleta kwenye ule uzuri, kwenye ile fahari, ile tija iliyo ndani ya wokovu. My dear, sio nikwambiaje? Tuanze na andiko la Yohana 4. Kuna mama mmoja hapa aliolewa na waume wengi, baadaye akaenda kukutana na Yesu katika Yohana 4, katika Yohana Mtakatifu 4, Yohana Mtakatifu 4. Somea hapo huyu mama aliyekuwa katika kisima cha Samaria hapa, aliyekuwa katika kisima cha Samaria hapa. Nianzie Yohana Mtakatifu 4 mstari 7. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, umekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo, aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake, na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Kila atafutaye magari ataona kiu ya kuwa na gari tena. Kila aoaye mke mwenye makalio makubwa, madogo, mwembamba, mnene, mrefu, mweupe, ataona kiu Ya kuoa mke mwingine tena, atawaka tamaa. Yani alimadam ameoa mke kwa mtazamo wa siku nikizini, siku nikiunganisha maumbile yangu na ya mwanamke huyu, siku sijui itakuwaje. Yani siku nitakapolala kitanda kimoja na mwanamke sijui itakuwaje. Alimadam ameoa kwa mtazamo huo, ule mtazamo hautakufa akishaoa. Atalala na yule, atazini na yule, ataona kile nilichotaka kile, ile kiu haijaisha, ile kiu bado ipo, ile kiu. Ngoja yule mwenye makalio madogo, kama yule ana makalio makubwa, yule mwenye makalio madogo huenda ile kiu ile anaweza akaikata. Ndio hili anenalo Yesu hapa, kwamba Yesu anaongea jambo la ajabu sana hapo kwenye Yohana 4:13. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. 14, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake. Sio ladha, sio bubujiko litokanalo na mali tena. Sio ladha, sio bubujiko litokanalo na nimelala na mwanamke wa aina gani, ana staili gani za kuzini. Sio ladha, sio bubujiko za nimenunua gari la aina gani, lina madoido kiwango gani. Asa bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake, ndani yake, yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Sasa Yesu alikuwa anaongea siri kubwa sana kwa huyu mwanamke, kwa sababu huyu mwanamke hapa alikuwa ameshaolewa na wanaume wengi sana na kiu ya kuzini ilikuwa haijaisha. Sasa swali aliyokuwa anajiuliza, anaongea kitu cha namna gani huyu? Ndio kitu ambacho wengi wa watu waliokoka kwa wasiokoka hawajui. Yaani fahari, uzuri, bubujiko, ile namna ya ladha fulani, kuishi uzuri, upepo fulani mzuri mwanana unaovuma katika ufahamu au katika moyo. Kwa sababu moyo ni ufahamu. Ufahamu ukitulia sawasawa, kuna namna fulani ya uzuri unakuwa na sense. Ile haimo katika kuzini, kuwa na mali, kula chakula, haimo. Imo katika wewe kutengeneza uhusiano wako wewe na Mungu, ndio imo mle. Sasa sikia hapa ujue siri kubwa ambayo Yesu alikuwa anaongea. 15, 15, yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda akamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Manake naye uliye naye sasa, wewe kwake ni mchepuko tu, yaani wewe unadanga kiufupi. Lakini Yesu alikuwa anajua ya kwamba hapa ninachoongea sio maji haya, hautaona kiu au ladha au faida au tija ya vitu vya ulimwengu huu. Maisha hayo ni yepi sasa? Maisha hayo sio ya kumpokea Yesu. Ni mimi nimempokea Yesu, nimeokoka, nampenda Yesu. Ni kimalaya, unavaa ovyo, hauombi, haufanyi ibada. Yaani mtu fulani na maisha ya ovyo. Kwenye simu yako una namba za mabinti, una namba za vijana. Kama ni binti unachati nao hadi usiku wa manane. Yaani mnachati tu upumbavu. Wewe hayo maisha unategemea uone fahari fulani ya wokovu ambayo, kwa sababu mimi niwaambie, mimi sielewagi mtu anayesema hai siku nikioa sijui itakuwaje.
Sielewagi. Kwa nini wasielewe? Kwa sababu mimi naamini fahari ya kile kinachoitwa ndoa ni wewe na huyo uliyemuoa au wewe na huyo uliyeolewa naye, mtafanya nini humu duniani? Kwa sababu thamani ya mtu ni yale aliyofanya. Amini usiamini, utaoa mke mwenye makalio makubwa, lakini kinachoitwa ndoa sio zinaa. Utalala naye, lakini alimadamu huku nje kutakuwa kuna mambo yanaharibika. Yaani kuna mambo huyo mtu anaharibu. Hata uzini naye awe ana staili gani za kuzini, utasahau pale pale ukishazini. Mkitoka nje utamchukia. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo mengi atakuwa anaharibu. Uzuri wa mtu kama ni mwanamke utakayeoa sio ana ujuzi gani wa staili za kuzini. We oa wanawake wa Tanga wale bwana kweli wana katika mauno kweli. My dear, utalia, utajuta. Ndio maana watakiwa ufanye sana ibada zikujengee picha sahihi ya mwanadamu ni nani. Vitu vingi ambavyo vinapigiwa kelele humu duniani havina uzuri na tija na fahari ile ambayo watu wanaizungumzia. Hasa nimekwambia, kwa mfano unaweza kuwa unatafuta, ngoja sasa nioe. Ngoja nioe. Kwa maana baadhi ya watu wanasema Kikosi Kazi bwana ni kanisa ambalo linatubana sana. Kwa sio kweli. Ni free, wewe oa binti yoyote utakayetaka. Tena usihangaike hata kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Angalia kwa macho haya. Lakini alimada picha yako haitakuwa wewe na huyo kiumbe mtafanikisha nini kwenye maisha haya, hasa katika ufalme wa Kristo. Mtafanikisha nini? Mtafanya nini kitakachopelekea mfanikishe mambo mengi kwenye maisha yenu na kwenye maisha ya watu wengine wanayozunguka? Mimi nikwambie my dear, ule uzuri, ile ladha unayozani utalala na mtu, utazini naye, mtaunganisha vikojoleo, au utaikuta. Kwa sababu nikwambie, hata unachoita uume si uke, ni nyama hizi hizi. Zina blood vessel, zina contract na kurelax, hizi hizi zina nerve supply. Hakuna cha ajabu, ni nyama hizi hizi. Ni nyama hizi hizi. Ndio maana hata wanaojichua huwa wanatumia mikono hii hii mikono. Kwa mimi nikwambie, fahari na uzuri ule na tija ile unaodhani utakutana nayo kwenye vitu vya maisha haya hautaikuta. Hautaikuta my dear. Pambana kufunua Mungu. Pambana kuomba kufa na kupona kufunua Mungu. Pambana kufanya ibada kufa na kupona. Uwe na nidhamu kwenye ibada. Fahari yako wewe imo katika Mungu, haimo katika vitu. Nikwambie, kama uamini wewe oa, nunua gari, tafuta sana gari, tafuta sana mali, utanikumbuka. Andiko jingine liko katika Luka 4. Katika Luka sio 4, Luka ni 12. Yesu alikuwa anamuongelea kijana mmoja hapa. Alikuwa ameporwa mali. Baada ya kuporwa mali akaenda kushtaki kwa Yesu. Yesu akasema hapana. Hapana. Mimi usishtaki kwangu kwa sababu mimi sitambui kwamba fahari ya mwanadamu imo katika mali. Sasa muda unitoshi. Utasoma mwenyewe kwa muda wako katika Luka 4 mstari wa 25. Taendelea pale chini. Fahari au uzima mtu haumo katika mali aliyonayo. Lakini kutakia wakati mwema, Kristo akuwezeshe. Utafute wokovu. Utafute wokovu sana kabla hujaoa, kabla hujaolewa, kabla hujajenga nyumba, kabla hujawa na mali, kwa sababu ile mali utajilaumu sana. Yaani alimadamu utakuwa unatafuta sana kuolewa au kuoa, halafu usiweke nguvu kubwa kwenye kutafuta wokovu, kile kitu kitageuka kuwa majuto, kitageuka kuwa msumari, kitageuka kuwa maumivu. Na kitakapogeuka kuwa maumivu, kuwa msumari, kuwa majuto, utajilaumu sana. Kwa nini? Uliutoa wapi huo ufahamu? Huo ufahamu uliutoa kwenye kuto kuwa na hamasa na bidii na nguvu kubwa kwenye ibada. Ndiko ulikoutoa ufahamu wa kusema nioe kwanza, nitakapozini, nitakapounganisha vikojoleo nitapata ladha. Hapana, hautapata ladha. Tafuta kumfunua mwanadamu halisi ni nani. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Kristo akuwezeshe kubeba na kusimama na wokovu kwa jina la Yesu. Amen.